بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumwongeza sala na salam uswatul anam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, chimdani mwa darsa ya chitabu chetu Taalimu lmutaallimi fi Tariqi Taallum cha Imam Burhanu Lislam au Burhanuddin Azzarnuji rahmatullahi taala alayhi. Nachibula katika sehemu ya tauqiri, kumheshimu mwalimu, alaysa kadhalik? Naam, agamba musannif rahmatullahi taala alayhi: ومن توقير المعلم ألا يمشي أمامه ولا يجلس مكانه ولا يبتدئ الكلام عنده إلا بإذنه، ولا يكثر الكلام عنده، ولا يسأل شيئا عند ملالته، ويراعي الوقت، ولا يدق الباب حتى يصبر، يعني بل يصبر حتى يخرج. فالحاصل أنه يطلب رضاه ويجتنب سخطه ويمتثل أمره من غير معصية الله تعالى، ولا طاعة للمخلوق في معصية الخالق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أشر الناس من يذهب دينه لدنيا غيره وبمعصية الخالق. يقول المؤلف رحمة الله تعالى عليه: ومن توقير المعلم, na kulawana na kumheshimu mwalimu, kulawana na kumheshimu mwalimu, ألا يمشي أمامه, sono ajende longozi kwake. وهذا الأمر شاسع. Mwalimu sono ujende longozi kwake, maanake wewe wilongozi yeye kunyuma, kwa sababu wewe mtali zaidi, hambe yeye kajihi kumshinda mwendo. Kwa hiyo mwalimu hakujendwa male longozi kwake, ni adabu dara. Mwalimu longozi kwake hakukujendwa male, we jinga kunyuma mwalimu. Hata kadhalika wazazi pia. Wabwira wana waja sana mzazi wake, mwana mzazi huyo ya kunyuma, yeye mwana anaona avuka basi, da da da, maana viga vitali chenye zano viga vitali hapo. Haya, mna mkulu akapatwa ni shida kuja, muko kuluka ni muluko ini. Mathalan, isino ni isi ya babi, sio maana kubwira mna mkulu achichiriswa kasoro isi ukeza wa. Lakini egunugo kwihahanda mna wa mkulu. Eguja manya hata kuchichirisa chintu sio, lakini wikuja. Kwa hiyo adabu dara pia ni kujenda mwalimu longozi kwake. ولا يجلس مكانه, wala sono wikale bosi yake ja kwikala kusomeza darsa. Bosi yake ja kusomezeza sono wikale. Wanafunzi wangu asikwikala chiti chake, mwalimu chiti chake chijingirwe hale. Abwira mwalimu kafosa wowe kala wo. Mwana mwalimu, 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 guluko. Kama kasema. Hiyo sio taadhimu muallim, sio kumheshimu mwalimu male, sio kumheshimu shehe male. Kwa hiyo kumheshimu mwalimu, mtu sono ikale nafasi yake ja kulaviza darsa, mtu sono ikale. ولا يبتدئ الكلام, wala sono akonge kulonga, عنده, kwa mwalimu wake, إلا بإذنه, isipokuwa kwa idhini yake. Mathalan, mwalimu azungumza kisa, ga mwalimu, kisa hiyo basi vakashe fulani, au kutangwa mathalan, kauga masomo fulani, haya. Aha. Na kakutanga kwiza gani, ustadh, ma almushkila? Kuna shida gani? Hii ngambirani ba, kuna mbwani? Hapana, hiyo ni adabu dara. Niva unaweza uskut حتى يبدأ الكلام, mpaka yeye akonge kukuza chinu. Alafu فأجبه بحشمة، بحرمة, وأنت, na wewe ukusereza sauti yako hasi, تخفض صوتك. Naam.
Illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake, sono ukonge kulonga. Wala yukthira alkalam inda, wala sono uzidishe kulonga longozi kwake. Fulani nyamala, walonga, fulani nyamala, wana mwalimu so kulongozi kwake hakukulongwa longwa zaidi, bali mwalimu longozi kwake achagerezwa faida na ilmu, kwa sababu wengi na wakaunga wekale mbele ya mwalimu huyo wakosha we kupata fursa hiyo, sono uisizigire kwa kulonga, kusiziga, kupirikapirika, kujamanya uhezi uhezi, kutumika uwana uwana, hapana. Tayib, wala yasal shay'an, wala yasal shay'an, wala sono amuze chintu mwalimu wake inda malalati, wakati wa kusokera kwake. Mwalimu kasokera, usoka lawa safari hale keza ngahumuzike mwalimu, isbir, intadhir intadhir, uridu an asalaka shay'an. Ha? Hapana, mwalimu mneke ahumuzike, akatulize bongo jake, baada aneza waona. Na hata katika kitabu cha At-Tibyan, Imamu Nawawi, cha Imamu Nawawi At-Tibyan fi bayani adabi hamil al-Quran, kataja masala yani kama mwalimu wakati asokere hakungwa akasomeza, wewe pia sonomuze chintu wakati ana furaha zaidi. Mwalimu kafurahi kajero, mwalimu jero angasole wewe ga mwalimu atisomeze. Mwalimu jero ana murugu mathalan kapata nifire. Kadhalika mwalimu anambwani ni mnyonje zose kungwa mali. Kwa hiyo mwalimu ongomuka yani ausatu akukawla hali jambani gati gati, hali yake ja ni kawaida yani amanyikane nayo. Naam, sababu nivaona msakula wakati ana furaha zaidi, wana kila wakati batana bwana asinyesa kila wakati basi wane warafata kakamika kuna wasoma unahana habari nayo basi nyasa mwalimu ngoja saa zibu. Tayib, wa yura'i alwaqta, na awamire wakati neva mwalimu akamuza pia amamire awamire wakati akamuza chintu wakati na awamire. Wala yaduqa albaba, neva nevano kupita kwa mwalimu na sona kadigongo ndibani gau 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 nyani mwalimu mie a na labudara hiyo sono kadigongo ndibani yake mwalimu nimbana jamani bwana, bal yasbir, bali shawala hata yakhruja, mpaka kafasa mwalimu. Sawa, sono digongo ndibani yake bali tanambani shawala. Na hiyo ni dalili kauli ya Allah jalla fi ula, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Wana walau annahum, law hakika wao sabaru na washawale, hatta takhruja ilayhim, mpaka ukafasa kwa wao, lakana khairan lahum, yego ni khairi zaidi kwa wao. Chapata faida katika aya ino kwamba mwalimu neva unaita kwake sonomgo mundele bandi, wala taduqa albaba bal isbir hatta yakhruja almuallim, bali shawala mpaka mwalimu akatinambani kafasa kwa isi. Falhasil, jambo ambalo likupatikana usemeni na jambo ambalo likupatikana unajamanyeni au dikungwa, annahu yatlubu ridahu, ya kwamba mwanafunzi akaula radhi za mwalimu, akaula radhi za mwalimu, wayajtanibu sukhta, na ajihira hali madirifu yake, wayamtathilu amrahu, na afulia amri yake mwalimu, min ghairi maasiyati llahi taala, bila kumasi Allah jalla fi ula, wala taata lilmakhluq, wala hakuna kutongerwa mtu aumbigwe, fi maasiyati lkhaliqi, katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sehemu moja agambire wala yamshi amamahu, mwalimu sono kujenda ulanguzi kwake. Maulama wa istithna yao kama gamba la yamshi as-saghiru amama al-kabir illa saru laylan au rakibu khaylan au dahamu sayla. Wazi? Yani mwana sono ajende longozi kwa mhujima, mwana sono ajende longozi kwa mhujima isipokuwa nevo kajenda na chiro. Wewe katuoro we mwana longola longozi ili lala kuna lawera dibu upate uwezo wa kumlinda haraka. Majana na chiro kuja sana mzazi na chiro one ba na chiro mzazi wake mara longozi kwake yeye marshe kunyuma.
Mathalan sehemu je chiza ile ili kuna wazazi kidogo waoga woga, sio male? Yani wewe mwana yakakwera kachideda au sana kwamira wewe gose gesi kwa msinyo wako kusinya wewe upate dua ye marshe mzazi mara ni kunyuma ye marshe ngosi ngajenda kidogo. Wazi? Kadhalika au rakibu khayl, au neva anakwera farasi, ye marshe kunyuma wewe mara longozi. Hikma hii. Au dahamu saila, au neva mnengira mahali chitope. Mfano kukanyafula, sio kuna kunyafula, kuna mazi ya kujiandaja sail, kasail mazi yaja kujiandaja, neva mnengira mahali mazi ya kujiandaa, we mara longozi ye marshe kunyuma. Sawa. Tayib. Kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi ino ulama gamba la asla lahu, haina asli male, haihokero kwa Mtume male. Inna asharra nnasi, hakika yuja mtashari zaidi kwa wantu, man yudhhibu dinahu, ni uja akuilaka dini yake, lidunia ghairihi, kwa dunia ya mnyawe. Yeye aleka dini yake kwa dunia ya mnyawe, sio kwa dunia yake pia, kwa dunia ya mnyawe. Wa bimasiyati lkhaliq, na amasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya muntu, amasi Allah jalla fi ula. Wa min tawqirihi tawqiru auladihi wa ma yataallaqu bihi. Wa kana ustadhuna shaykhu lislam Burhanuddin sahibu lhidaya rahmatullahi ta'ala alayhi yahki anna wahidan min kibari a'immati Bukhara kana yajlisu ma'a majlis ad-dars, wa kana yaqumu min khilali ad-darsi ahyana, fasalu anhu qal: inna ibna ustadhi yal'abu ma'a as-sibyani fi as-sikka wa yaji'u ahyanan ila babi al-masjid, fa idha ra'aytuhu aqumu lahu ta'dhiman li ustadhi. Wa min tawqirihi, kulawana na kumheshimu mwalimu, tawqiru auladihi, ni kuwaheshimu wazana wake. Asa sio chikujamanya neva mwalimu anakutoa kwa markazi kwa kujamanya rabu dara nala kwesa za husuli chili bunyo maranti, mwana ajiswa mlango wiu kajibu mwana anakauguluso huko. Mwisho mwalimu aleka kutoa wazana kwa sababu mwanawe kwesa kupata amani male. Kwa hiyo mwana wa mwalimu napata amani kwako wewe, kutoigwa ni mwalimu, kujamanya arabu dara kutoigwa, hazo kutoigwa ni mwalimu, ili ya mwalimu alihira mwanawe. Imma ni mwana wa chiche mneka mfarahumeya, ni mwana chirume wadibu wambunda wamtanga mgaso so bu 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 mwana fasa nguluka itakwira kwako. Mara mara mjisahau hata nyumbani nyumba wajinga wi nguluko. Mwalimu akiza kusinya na mwana afifiriswa akageuka kajihi nguluko basi. Kwa hivyo alikufanya amani. Mwalimu kumheshimu kwake pia uwaheshimu wazana wake, wazana wapate amani. Waman yataallaqu bihi, au wakufungamana na mwalimu. Man yataallaqu bihi, na wakufungamana na mwalimu, maana yake mwalimu wa mbuyaze, mwalimu wazazi wake, mwalimu familia yake, mwalimu, yani iwe yose ambaye ana mafungamano, ana hiriri na mwalimu, mheshimu. Sawa? Uyose ana mafungamano, mheshimu, ana mafungamano na mwalimu wako. Sijui chaelewana. Na neva ni mzazi wake mwalimu, ni akad. Neva ni wa familia yake, neva ni wazana wake, hata pia wazana wake wachiche. Neva ukaunga, udkhulu lbuyuta min abwabiha, ingirana kudibani, sono ingirana kudidirisha. Wala ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha, nyumba zibasi na kudibani jake. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين صاحب الهداية. هذا الهداية chilabisa mfano zikala sio ni Kitabu ambayo katika fiqh ya Hanafi ni kitabu kikuu zaidi ambayo chizungumzia masala ya fiqh katika madhhabi ya Hanafi, cha shekhe wa mwalimu wa shekhe wa Burhan, Imam Zarnuji ni mwalimu wake, ndio maana akatenda ba amtaja mwalimu wake, na hino ni sharafu, na hino ni sharafu. Mtu aungwa mani ule ugauke na sanad nevo una chihu chibora jamani, utagereze kwa maulama faida adhima. Sunaihonyesha kama faida hiyo kuileta wewe kwa ujanja wako, bali taja kwamba faida hii sile sipata kwa fulani, istafadtu min shaykhi fulani, hadha hurma, ni adab. Wa hadha uslub, na uslubuno suwana na shaykhi alwalid Aba Najia Salim ibn Bakr ibn Qudumar at-Tanzani ibn Mas'ud, uslubuna nana neva nako kagomera chintu mimma istafadtu min shaykhi, mimma istafadtu min shaykhina wa mimma istafadna min shaykhi. Wa uslub ra'i hafidhahu Allah ta'ala abana al-fadil, kwamba hakuletere faida kama kwamba faida ni sileta kwa ujanja wangu mimi, akuga mimma istafadtu, mimma istafadna, akataja faida istafadna. Na nasuwe pia china haki neva chinataja faida mhuja manyambani ula, yani uelekeze kwa mtu. Na yawmu min al-ayyam, siku kulawana masiku, saaltuhu ana nafsi, simuza ya ustadh, kaifa wasalta bihadhihi daraja, vihi kubula daraja ino, vihi kubula daraja ino? Kanijibu jibu adhim, naweza chiditaja katika darasa hii insha Allah, jibu adhim jiddan, kila mwanafunzi akuwa kujitaamal kama mie sibula daraja hapa, yani kwanza kani itab, ha sawa, kwanza kani anani dakuna daraja ni buira. Wallahi rajulun dhu tawadu, lahu ilmun, indahu ilmu, lakin tawadu kathir. Hata katika namba yake akawa neva anaandika risala, yani ana rasail nyingi sana banaji. Katika risala yake anaandika Tuwaili kiji mwanafunzi. Allahu akbar, Allahumma ij'alna minhum ya rabbi, chigaluse kama yeye rajulun yuqtada bihi, alhamdulillah. وأنا كذلك استفدت منه كثيرا، استفدت منه كثيرا، الله يحفظه. أن واحدا من كبار أئمة الحديث يحكي كسميرا أن واحدا حقيقة يومين من كبار أئمة بخارى، عفوا، من كبار قروان وقولوا أئمة وإمام وبخارى ويا بخارى. بخارى يسمى كما يسمى gani? Baada ya kutaja darasa ya Samarkand, Bukhara chikama inapatikana sehemu gani? Bukhara sehemu gani? Bukhara sehemu gani? تبحث الآن. Bukhara, Bukhara, Bukhara. قد عزم على الذهاب إلى بخارى لطلب العلم. Sochika Bukhara ndani mwa Afghanistan.
Samarkand.
ليش؟ Samarkand ndani mwa nchi ya sio Afghanistan.
Afghanistan.
Ha?
Samarkand.
La, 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 la ya walad. Afghanistan, Samarkand maana yake ni kwa Kiarabu yatamwani Sumran. Sumran ni balad maarufu mashhur. Kadhalika ndani mwa Khurasan. Wapi Afghanistan na Khurasan? Samarkand ndani mwa Khurasan na Bukhara ndani mwa Afghanistan. Ntabi.
Tabi. Tayib. Kana yajlisu ama majlis ad-dars, nani uja yumwenga katika, yani Imam Burhanuddin asimwira kwamba yumwenga katika mashekhe zake, kana yajlisu majlis ad-dars, nani uja akekala chikalo cha darsa, wa kana yaqumu, na nani uja nakachimala min khilali ad-darsi, mndani gatigati, yani khilal mndani mwa darsa, ahyanan mara mara. Fasalu, wamuza, anhu, kumuza yeye. Qala, akagamba, aya wamuza wachimaza sababu gani? Qala, akagamba, inna ibna ustadhi, hakika mwana wa mwalimu wangu mie, yal'abu ma'a sibyani fi sikka, asiziga hamwenga na wazana ni sehemu kutonga sikka. Sikka yani ni mathalan haja msigiti neba inabuka bandanija kwiso kwa msigiti mahanda mahanda mja mwidi chaga mwidika sikka. Tayib, والعلم عند الله. ويجيء أحيانا mara mara eza ila babi almasjid, eza mpaka kumlango wa msigiti. Faagamba fa idha raaituhu, neva namona mwana huyo, fa idha raaituhu, neva namona mwana huyo, aqumu lahu, nachimala kwa ajili yake yeye, ta'dhiman liman, ta'dhiman liustadhi, hali ya kumkuza mwalimu wangu, hali ya kumkuza mwalimu wangu. Asika kadhalika chara kugamba mwisira asika sira, yani ni sehemu ambayo uwanja baada msikiti vya haja banani banani dia haja basi hivyo yani. Kwa hiyo wayajiu ahyanan, eza mara mara, ila babi almasjid, mpaka kumlango msikiti. Fa idha raaitu, kama ni vanamona mwana huyo, aqumu lahu, nachimala kumbasa, ta'dhiman listadhi, hali ya kumkuza mwalimu wangu mimi. Tayib. Lakin fi hadhihi alqissa fiha mubalagha, sawa, fiha ishkal hadhihi alqissa, mna mubalagha, sababu mwanatu yani wasomeza wanhu wanha darsa wanhu mwanatu yani wachimala wamubasa yeye wachimala yani akwikala hano mwana kuja singo wachimala hano ta'dhima listadhi, kuna mubalagha ndani yake, lakini dhahir Allahu a'lam kama yani kataja mimbabi kwamba yani kutamathal, kumheshimu mwalimu ni kuheshimu wazana wake pia, bila mubalagha lakini. Tayib. والقاضي الإمام فخر الدين الأرسابندي كان رئيس الأئمة في مرو، وكان السلطان يحترمه غاية الاحترام، وكان يقول: إنما وجدت هذا المنصب بخدمة الأستاذ، فإني كنت أخدم أستاذي القاضي الإمام أبا زيد الدبوسي، وكنت أخدمه طعاما ولا آكل منه شيئا. والقاضي إمام فخر الدين الأرسابندي، na qadhi Imam Abu Bakr Muhammad ibn al-Husayn ibn Muhammad al-Arsabandi, nisbatan ila Arsaband min qura Marw, huwa faqih usuli min al-qudat, kadhalika lahu tasanif, ومن تصانيفه الأصول، شرح الجامع الكبير للشيباني في الفروع الفقه، مختصر التقويم الأدلة للدبوسي. هذا الشيخ توفي في عام 12 بعد 500 هجرية، يعني 512 هجرية، kafa mwaka 512. هو أبو بكر، هو اكتب العلم بالكتابة، اسمه أبو بكر محمد بن الحسين، Muhammad ibn al-Husayn ibn Muhammad, Muhammad ibn al-Husayn ibn Muhammad, Muhammad ibn al-Husayn ibn Muhammad al-Arsabandi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadha huwa ismuhu luvile zankuzi. Kana raisu al-a'imma, au katika baadhi ya nusakh kana yar'asu, Nani uja nani kiongozi, nani mlongozi wa maimam fi Maru. Maru ni ismu makani, au katika baadhi ya nusakh fi Mardi, iza katika Mard bi akhirha ad-dal. Wazi? Wa kana sultan, nani uja sultani, sultani uja sultani, sio? Yahtarimuhu, nakamheshimu ghayat al-ihtiram, mwisho wa heshima. Wa kana yaqulu, na nani uja nakalonga yeye, wajadtu hadha al-mansib, sipata mie daraja ino, bikhidmati al-ustadhi, kwa kumtumikira mwalimu wangu. Wajadtu hadha al-mansib, sipata daraja ino, jaga ino, kwa kumtumikira mwalimu wangu. Fa inni, aga hakika mie, kuntu, nani uja, akhdumu al-ustadh, namtumikira ustadhi, al-qadi, qadi, al-imam, imamu, Aba Zaid ad-Dabbusi, Abu Zaid ad-Dabbusi. Wa kuntu akhdumuhu, nani uja mie nankamtumikira yeye. Kuno kwangu nuskha yangu mie kaandika akhdumuhu ta'amahu, na nikamtumikira mie kwa nkande yake. Lakini katika baadhi ya nusakh imeandikwa kwamba kuntu akhdumuhu wa atbukhu ta'amahu 30 sanatan. Wazi? Wako nakuandikira hivyo, sio? Nani uja mie nankamtumikira, zose ni sawa. Nani uja mie nankamtumikira yeye, na nikampikira mwalimu wangu mie nkande yake miaka 30. Wala akulu minhu shay'an, wala sanika jamii chochose nkande hiyo. Hebu wewe na mie je, kuna wagosi waleka kusoma kabisa kwa sababu gamwatekechili gandamazi. Kaleka kusoma kabisa. Kateke mashale, wamwe mashale maidi ya mazi, gani bami ni mvere. Jero wadibika ugamwe shehe kagire gwele wazana wa kusomera. Kasuru ni chono nchia. Wagosi wapika na hawakuja hata hakuja chini. Jero cha mtaji. Fakhruddin, fenyo ya dini, Al-Arsabandi. Ni wanthu hawakunga tamalluk kabisa kwa walimu zao. Tayib. والشيخ الإمام الأجل شيخ الأئمة الحلواني رحمه الله تعالى قد كان يخرج من بخارى ويسكن في بعض القرى أياما بحادثة وقعت له، وقد زارته تلامذته، في بعض النسخ تلاميذه غير الشيخ الإمام القاضي أبي بكر الزرنجي. Katika baadhi ya nusakh iza Azzar Najri. Sawa. Azzarnajri. Katika baadhi ya nusakh iza hivyo. Chelani. Azzarnajri. Na hadha Sheikh Abu Bakr Az-Zarnajri huwa Abu Bakr Imaduddin Shamsul A'imma Umar ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Fadl Az-Zarnajri, nisbatun ila qaryatin min qura Bukhara. Ismuhu huwa Amr ibn Bakr, Amr ibn Bakr ibn Muhammad ibn Ali ibn Ali ibn al-Fadl Az-Zarnajri. Naam. ومات هذا الشيخ سنة 584 هجرية، سنة 584 هجرية، سنة 584 هجرية مات هذا رحمه الله تعالى. فقال له حين لقيه: لماذا لم تزرني؟ فقال: كنت مشغولا بخدمة الوالدة. قال: ترزق العمر ولا ترزق الدرس.
كان كذلك فإنه كان يسكن في أكثر أوقاته في القرى ولم ينتظم له الدرس، فمن يتأذى منه أستاذه يحرم بركة العلم ولا ينتفع بالعلم إلا قليلا. والشيخ الإمام الأجل شيخ الأئمة الحلواني، شيخ الأئمة الحلواني هو شمس الأئمة عبد العزيز بن أحمد بن نصر بن صالح الحلواني، اسمه عبد العزيز بن أحمد بن نصر بن صالح الحلواني، شيخ الإمام الأجل، شيخ الأئمة، شيخ الأئمة، au katika baadhi ya nusakh Shamsul Aimma, au kwa ni Shamsu, si Shamsul Aimma au Sheikh al-Aimma ni sawa. Al-Hulwani na zina yake ni Abdul Aziz ibn Ahmad ibn Nasr ibn Salih Al-Hulwani rahmatullahi ta'ala alayhi. Mata bi Bukhara, kafira Bukhara sana 448 au sana 449, kafa mwaka 448 au 49, kuna khilafu kati yake 48 au 49 kati yake mafiri shekhe yule. Qad kana yakhruju, nani nakafosa. Qad kana yakhruju fi ba'd an-nusakh kharaja, au kana yakhruju au kharaja, qad kana yakhruju au qad kharaja, zote sawa. Min Bukhara, nakafosa Bukhara, wayaskunu, nakaishi fi ba'd alqura, katika baadhi ya tulo, ayaman, masiku, bihadithatin, kwa alhaditha manake mwani, kwa haditha manake tukio, waqa'at lahu, limpatile yeye. Waqad zarathu talamidhatuhu, ni hakika wamziara wanafunzi wake au talamidhu wamziara wanafunzi wake, ghaira sheikh, isipokuwa sheikh al-Imam al-Qadi, Imam Qadi Abi Bakr Az-Zarnajri, ambaye chimlaviza kafafanuzi rahmatullahi ta'ala alayhi. Faqala lahu hina laqiyahu, qala kumwambia yeye wakati abwirane naye, manake yuja Al-Halwani kabwirane na mwanafunzi wake Az-Zarnajri. Az-Zarnajri ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Halwani, amuza limadha lam tazurni, kwa sababu gani huniziari mwalimu waya wasaona bwana wewe ni basi zamani. Faqala, kagamba Imam Az-Zarnajri, kuntu mashghulan bi khidmati alwalida, na nasigaluka mimi mashghuli kwa kumtumikira mami. Qala, kagamba turzaqu al-umra, kulonga ni nyani Imam Al-Halwani. Qala, kagamba turzaqu al-umra, nuruzuqu umri, fi ba'd an-nusakh turzaqu al-ilma, sawa, nuruzuqu ilmu wala turzaqu ad-dars, lakin huruzuqu male darsa. Nuruzuqu ilmu au nuruzuqu umri, umri nupate au ilmu nupate wewe, sio mtumikira mamyako, elimu nupate, lakini hupate riziki ya kuhudhuria darsa male. Wakana kadhalika, na nani uja yeye, fa innahu, hakika yeye kana nani uja
رونق الدرس.
kwa kuandikira mwani.
ولا ترزق رونق.
طيب. La turzaqu al-umra, nuruzuku umri, wala turzaqu rawnaq ad-dars, wala huruzuku mal utana wa somo, utana rawnaq, rawnaq al-ilm. Imam Bakr bin Abdullah Abu Zaid ana ra's al-qalam katika risala ya Hilyatu Talib al-Ilm akasema at-tahalli bi rawnaq al-ilm, kujipamba na utana wa elimu. Rawnaq ni utana. Wakana kadhalika, na hali yake na nigero kama hiyo, fa innahu kana yaskunu fi akthari awqatihi, yeye nanuja nakaishi mwingi katika wakati wake, fil qura, nakaishi mwezi tulo, walam yantadhim lahu dars, wala nahampatire nidhamu ya darsa mani, apatire mpango wa kupata darsa mani. Faman taadha, ndivyo eh? Kisha agamba faman taadha minhu ustadhuhu, uyose namdibe mwalimu wake, namdibe, imma kwa kumtukana, imma kwa Kumkashifu heshima zake au kwa kujamani jojose ambaye kuvuza heshima ya mwalimu hasi, aga yuhramu barakata alilmi, huyo anyimwa baraka ya elimu, elimu yake uka haina baraka maana, wala yuntafa'u bihi, wala hakupatirwa mfayo huyo, illa qalil, isipokuwa ni kujeche wana hakunufaika nayo elimu yake huyo elimu yake ikufaa chochote, kwamba ulimu wewe taliqul lisan, ha wa taliqul lisan kwa mwalimu wako wewe huruzuku chochote katika elimu, never unapatana ni jeche, ni jeche sana, haifai mali, haikugaluka mfano. Tayib, kisha qila agama ala, kisha kaleta shairi, kaleta shairi ino hano. Tayib, qila agama kulongwa. هذا الشعر ذكره الإمام الماوردي في أدب الدنيا والدين. Shairi ino kaitaja Imam Al-Mawardi rahmatullahi ta'ala katika kitabu chake Adabu Dunya wad-Din, safha 159. Kama innal muallima wat-tabiba kilayhima, fi ba'd an-nusakh kilahuma, la yansahani idha huma lam yukrama, fasbir lidaika in jafawta tabibahu, waqna' bijahlika in jafawta al-muallima. بعض النسخ إن جفوت معلما أو إن جفوت المعلم. إن المعلم والطبيب كليهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما، فاصبر لدائك إن جفوت طبيبه، واقنع بجهلك إن جفوت معلما، إن جفوت المعلم. إن المعلم ni hakika mwalimu, watabiba na mlaguzi diktore, kilayhima wose waili wao, la yansahani hawakumwiha mtu nasaha male, idha huma lam yukrama, neva waili wao hakupati hakuingwa heshima, shehe ufe tuna unyonje wako. Diktora kungadaga diktora gani dikuchinga paracetamol chuchi wanyonje chankujero kwa chijerigwe mama mausazi jero kwa jero kwa chiminywe minywe achungwa ba yatamani barasta Sheikh Dr. huyo neva bahumheshima hakuinga chintu mani. Kisha agamba fasbir lidaika, shawala na unyonje wako, niyo kalongo sasa, shawala na ikala na unyonje wako, maana in jafauta tabibahu, neva unaubera udiktoro wake, au in jafauta neva unatoga, unatoga unauka jafaf yani unaubera udiktoro wako, unaugosa kama si chintu. Waqna bijahlika, natosheka na ujahili wako. Baadhi pia waiza waqna lijahlika, waqna lijahlika au waqna bijahlika, tosheka kwa ujahili wako wewe, ikana ujahili tosheka kabisa. In jafauta almuallima, neva unagaluka na adabu dara kwa mwalimu, unagaluka na adabu dara kwa mwalimu, tosheka na ujahili una nao wazi. Kwa hiyo kugaluka na adabu dara ni chintu ambacho chikumheba mtu asa kupata elimu kwa mwalimu wake. Pia mwalimu hataka ona wabalanga, kwa sababu huna heshima naye male, huna tawqiri naye male, na kuna sahaba. طيب، قال الأئمة العلماء لا يطلب أحد هذا العلم بالملك وعزة النفس فيفلح، ولكن من طلبه بذل النفس وضيق العيش خدمة العلماء أفلح. لا يطلب أحد haikaule yoyose هذا العلم elimu بالملك kwamba yeye uboho, wa izzatu nafsi kwamba na sharafu ya nafsi guzusi kule sio kwamba nani Ibn Mas'ud sijui nani Abdullah ibn Abbas dhalaltu taliban fa'azaztu matluban. Wewe una izzatu nafsi kwamba wewe una sharafu zako, ujenda tinte gari yako ama ni tinte, yani una sarafu yako, mwalimu akubasi kwako za kusomeze fayafluhu, hakuna mali ya kubweda, hakuna kubweda abadan, la yafluhu hadha. Walakin lakini huyo man talabahu, Uyosanyika ule ilmu bidhulli nafsi, kwa udhalilifu wa nafsi, wa dhiqi alaish, na dibu ya yani ariri ya maisha. Utoe furula tu vaju vaju kunu upate masomo wadanda shekhe. Wa khidmati alulama, kadhalika kuwatumikira wanachuoni, kuwatumikira walimu. Mwalimu kubauka wimshagale wake umtumikire, mwalimu kupikire ng'anda yake udahe. Nevona kama hana jihuta kurumbano na miezi mida achukua mwalimu kurumbake chutahuta she mwalimu nasole mwalimu kazi ekui ana aflaha huyo na bwede wena jamani kuna tena bwani na bwede. طيب، أكتفي بهذا القدر. الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.